Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Mnaendelea vipi? Bado wacha niendelee na challenge, wapenzi watazamaji. Katika hii kanda ninaomba muweze kuniambia mahala ambapo mlipo. Kama unanitazama kutoka kaunti ya Lamu, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kisii, Nyamira, kama uko diaspora kama vile US, UK, Saudi Arabia, Katari, ni vizuri mniambie kupitia kwa kitengo cha commenting section. Tuna mark register tuone mahala ambapo tumeweza kufika. Msichoke wapenzi watazamaji. Niruhusu bila kupoteza wakati wenu niwaambie hili. Rais Ruto asipochunga atalichoma hili taifa la Kenya. Na taifa hili la Kenya litachomeka zaidi kukuzidi jinsi ambavyo taifa letu liliweza kuchomeka 2007. Uongozi ambao William Ruto anataka kuonyesha wananchi kutumia kifua utasababisha wananchi waweze kulichoma hili taifa. Na wananchi wataamuka kukataa uongozi wa kimabavu. Ruto anataka kutumia maafisa wa polisi, anataka kutumia abductors kuweza kuwanyamazisha wananchi. Na wananchi wameweza kukataa hicho kitendo kibovu. You can't use abductors, you can't use police to silence critics. Inamaanisha nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Jumapili tarehe 12 Januari mwaka 2024, yani 25 kuniradhi, abductors, watekaji nyara, waliweza kunusurika kwa tundu la sindano kidogo waweze kuchomwa na wananchi, kidogo gari la Subaru liweze kuchomwa na wananchi upande wa Kirinyaga. Nanielewa? Hivi ndivyo nimekuwa nikiwaambia wananchi kwamba mkiona abductors, mkiona gari ambalo linakuwa suspected kuwa ni la Subaru ambalo linataka kuabduct wananchi, kama mko na mafuta mwagie hilo gari mafuta. Kama mko na uwezo dunga hizo tiles muweze kutoboa, because we can't continue like this. Mimi nimewapea ruhusa, toboa hilo gari magurudumu, pasua hilo gari kwa mawe, because let me tell you, if those abductors they manages to go away with your fellow Kenyan, haujui kama atapatikana akiwa hai. Upande wa Kirinyaga siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka 2025, abductors walikimbia baada ya kukimbizwa na wananchi. Hawa abductors ambao waliweza kujiidentify baadaye eti kwamba ni DCI, kumbe watu ambao wanateka nyara wananchi ni DCI, na DCI wamekuwa wakikataa sio wao, na polisi wamekuwa wakikataa sio wao, na Ruto anasema eti kwamba ajui, kumbe ni DCI. DCI waliweza kunusurika kifo baada ya kuweza kuvamiwa na wananchi, wakasema kwamba sisi ni DCI. Hawa officers wanasemekana kwamba walikuwa wameenda kumteka nyara mwananchi upande wa Kiamanyeki Mwea, kipindi ambapo wananchi waliweza kuwavamia. Kulingana na wananchi ambao walikuwa wamevamia ili gari la DCI, wanasema kwamba hawa DCI waliweza kukosa kujitambulisha, kitu ambacho kiliweza kufanya wananchi kushuku kwamba hawa ni abductors, wakabeba mawe nusura waweze kuchoma gari. Hichi kisa kiliweza kuturn chaotic, kiliweza kufanya wananchi wakakasirika, wapenzi watazamaji, ambao walikuwa wanataka kuchoma hilo gari la DCI. Na nielewe wapenzi watazamaji, wananchi ambao walikuwa wanataka kuchoma hilo gari wanasema kwamba wameweza kughadhabishwa na jinsi ambavyo vitendo vya utekaji nyara vinazidi kuongezeka katika taifa letu la Kenya, vikiendelezwa na DCI, vikiendelezwa na serikali ambayo iko mamlakani. Hata hivyo, Hao maafisa wa DCI waliweza kunusurika kifo, wakatoroka baada ya kuweza kufiatua risasi hewani. Just imagine local police station. Wao wanajua kwamba ni DCI wanafanya abduction, wakakimbia wakakuja kunusuru hawa DCI ambao walikuwa wamekabwa na wananchi kutoka kwa kifo. Kitu ambacho ninakuomba tazama hii kanda, ninarejea na mengi.
Ni Jacqueline Gatwiri na mimi ni resident wa Kiamanyeki. Nilikuanga kwa kazini, nimepigiwa simu na new number, wakaniambia wanataka mchele. So juu niko na neighbor wangu anauza mchele hapo, nikawaambia iko, wakaniambia niwapimie kilo 20. So venye walifika hapo kwa kazi wakanipigia, wakaniambia wamefika. Kufika wakanionyesha kande za DCI. Nikawaambia kwanza nipigie bosi wangu simu, wakakataa. Then wakanichukua cha nguvu wakanipeleka kwa gari. Tukakuja Kiamanyeki, tukapata huyo msichana rafiki yangu hayuko mwenye tulikuwa tumeenda kuchukua. So amerudi na mimi cha nguvu, ndio maana hawa residents wa Kiamanyeki wamekuja wakawazuia wasiende na.
Kila kitu imetusababisha ni ile kitu ya gari kukuja kuchukua msichana na kumweka kwa mbuti. Sisi watu wa Kiamanyeki tukatoka mbio na kufuata gari, tukafuata gari na mapikipiki, pikipiki moja ikagonga hii nini ukuta, kugonga.
Kusikizia sisi tukasikia kuna gari. Kufika kwa hapo kwa stage ya Nduthi, gari ikapotea, tukakimbilia gari. Jamaa mmoja wa Nduthi akigonga ukuta ni venye ametolewa bunduki, akatishwa na yenyewe. Akatishwa na bunduki, akapita direct kwa ukuta. Sasa sisi tungependa kujua Ruto unataka kutufanyia nini? Sasa askari, hakuna askari. Hapa hakuna afisa, hapa ID ya kazi hakuna. ID ya kazi hakuna mwenye ako nayo. Tumejaribu kuambia watupee ID, hakuna mwenye ametupea. Afisa wakakuja hapa Wang'uru Police Station, tukawauliza afisa, unajua hawa watu? Afisa wenye wametuambia hakuna mtu mwenye wanajua hapa. Alafu gari ya polisi inakujanga ni GKB ama GKA, na hii ilikuwa KBZ. Sisi hatuwezi kubali watu wa Kiamanyeki ama watu wa Mwea watekwe nyara tukiwa huku. Si
Tulikuwa tumekaa chini, akakuja mtoto akaambia mama mwingine, wewe unaitwa na mama. Huyo mama akaenda akaniwacha, akakuja akaniambia nipatie ndoo. Nikitaka kumwambia nipatie ndoo, nikamwambia sina ndoo. Ndio niliamka nikasema siku hizi mtu anaenjakwa hakujulikana.
Wameponea kifo kwa kufuata njia mbaya yenye wamekuja kushika mtu nayo, na zile gari wanakuja kushika nazo ni zile zinaabduct watu. Kama wamekataa Subaru Kenya hii juu imekuwa kama Probox kuharibu jina Kenya hapa. Walikuwa wametoka Kerugoya kuja kushika ule msichana, lakini wakatumia njia mbaya, lakini wameokolewa na assistant chief hapa.
Na gari la polisi kutoka Kerugoya limekuja hapa, maafisa wa polisi kutoka DCI wamekuja hapa, walikuwa na mtaka mshukiwa mmoja, kwa hivyo wakaweza kuja kumchukua, lakini kwa vile hawakuwa na gari ambayo inaweza bainika vyema kwamba ni ya polisi, raia walipoona hiyo gari wameweza kuleta shinda na wakaizuilia, wakasema haitaweza kwenda na mtu wao hadi wakati ambapo mimi mwenyewe nimefika, tukaweza kuongea na tukaona itakuwa vyema wale maafisa wa polisi kwanza warudi, wakija na utaratibu ule mwingine ambao tuna involve mpaka ofisi zetu za ofisi yetu ya chifu waweze kuchukua huyo mtu wafanye uchunguzi kwa ile njia inayofaa. Walikuwa na hasira sana, walikuwa na uoga, hawakuwa najua huyu mtu wao anapelekwa wapi.
Sasa shinda ilikuwa tu Subaru.
Ladies and gentlemen, wacha niweze kuchukua fursa hii kabla hatujaweza kusonga mbele, niwarudishie asante kwa support ambayo mnazidi kunipea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, kapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja cha Kenyan Media. Na vile vile wapenzi watazamaji, hichi kituo kiweze kikasonga mbele bila ya support yako. Ukiwa na shilingi 200 unaweza ukatunulia datas. Ukiwa na shilingi 200 unaweza ukachangia tuweze kulipa ka wifi, ili tuendelee kusonga mbele, because you know we can't upload videos without a wifi. Nielewa wapenzi watazamaji. Kwa hivyo ninakuomba tusonge mbele. Kitendo hichi cha wana Kirinyaga kwanza wamefanya vizuri kabisa. Watu wa Kirinyaga popote mlipo, jipigie makofi. Nyinyi ni watu wangwana. Na mimi naomba sehemu zozote za Kenya waweze kuchukua mkondo wa Kirinyaga, because hamtaweza kuacha Mkenya mwenzenu akitekwa nyara eti kwa sababu si ndugu yako. Kidole kimoja hakiwezi kikafunja chawa. Tuungane pamoja ili tuweze kuunda taifa nzuri, kwa sababu sisi ndio tutaamua the kind of leadership to have in our country. We can't allow the president and his fellows to rule us like we are in a banana country. Sisi ndio tutachukua jukumu la kuweza kutaka kujua uongozi ambao tutakuwa nao kwenda kesho. Watu wa Kirinyaga, makofi kwenu. Wengine tena mkiona kitendo kibovu kikitendeka, chukua tamawe, toboa ile gari. Kesi baadaye. Na nielewa wapenzi watazamaji. Because ladies and gentlemen, huyo mwenye anatekwa nyara yaweze ikawa kwamba si ndugu yako, yani yaweze ikawa kwamba ni jirani yako, yaweze ikawa kwamba si ndugu yako. Lakini hebu jiulize, umeweza kuruhusu ametekwa nyara, maybe kesho apatikana akiwa ameaga dunia. Do you think hata Kenyans watajali kipindi ambapo utatekwa nyara? Kwa sababu leo umeruhusu mwingine anatekwa nyara ukiangalia. Hebu sasa jivae, hebu jiweke kwenye taswira ni wewe unatekwa nyara. Utataka wananchi wengine waweze kupiga kamsa? Tuanze kupiga kamsa mkiona wenzenu wakitekwa nyara, ndiposa kesho uweze kusaidika. Because since Gen Z's protest, utekaji nyara umeweza kuvamia taifa letu la Kenya. Watu wanatoroshwa, wanachukuliwa, wengine hawajawahi patikana mpaka wa leo. Kulingana na Kenya Human Rights Commission, wanasema kwamba watu zaidi ya 82 wameweza kutekwa nyara. Kati ya hao 82, 35 hawajulikani waliko. Meaning wengine utaweza kuta kwamba wako hai, wengine waliweza kuuawa because wengine walitekwa nyara kipindi cha Gen Z mwaka uliopita. Tuchukue jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba tunataka ama tunaweza kutaka taifa ambalo tutaongoza. Yaani tuchukue jukumu la kuweza kuamua jinsi ambavyo viongozi watatuchukulia. Tukiwaruhusu waweze kutuongoza jinsi ambavyo wanataka, trust me, watu mtakujiwa mpaka kwa manyumba. Watu watakujiwa mpaka kwa nyumba. And that is the reason as to why I'm advising you like this. Never allow anybody who is claiming to be a police person without a uniform, without any ID that shows him or her is a police to abduct any Kenyan.
You know these things we call abductions, you know why they're happening? It's because we are allowing them to happen. There is no way we are just going to be standing around looking at someone, because that next time it will be you, or it will be me, or it will be your son, it will be your father, it will be your dad, it will be your brother, it will be your sister, whoever it is. But the more you keep them You allow them to happen, the more they'll keep happening. You know, people only do the much you allow them to do unto you. The sovereign power belongs to the people. All right? That is in the constitution. All right? So, if the police will not be coming, na wajitambulishe. Na waseme ni aje? We are ABCD. Tumekuja kwa arrest Obinna because of this and this. Tunakupeleka police station fulani nini. I'm like, okay, cool. Let me call my lawyer. Let me call whatever. Tuende nini. Ni sawa. If they don't come like that, guys, let's stop allowing them. I know I'm going to get bashed for this one or whatever, but it's okay. Wacha ikuje venye itakuja. But it's about time we decide where we want the country to go. Because the police is not taking liability. And neither is the private sector. The government is saying, oh, sio sisi, hatujui penye wameenda. Wanasema, oh, watu wamejikidnap, watu wamejifungia kwa Airbnb and everything. They'll keep doing this runarounds, but mambo imegeuka maze. Things are very different right about now. It's a decision we have to make. Where do we see our children in the next? Me, I have kids, man. I don't want that my kids will get abducted like that for nothing because what watakuwa wameshazoea. We are not turning into a banana republic, my friend. All right? So it's about time we get to talk and we get to act on it. Every young man, every old man, young woman, old woman, penye uko. Uone ati mtu amechukuliwa, unaona ana scream akiingizwa, kataeni hiyo story. Afadhali mseme ni aje, mnataka police station gani, tutamleta kwa hiyo police station. Lakini hiyo mambo ya watu wanachukuliwa by force nini, I don't like it, I don't appreciate it, because the next is going to be you, next is going to be me. Leo nanyamaza kwa sababu si mimi, lakini kesho ikikuwa mimi, huyo mtu mwingine mwenye angenitetea atakuwa tayari alikuwa ashashikwa hiyo design ama ashafanywa hiyo design. And the government, aki mnachoma. You guys are burning, you guys are burning photo. I don't know who is advising the government, but aki saa ingine hata munitafute tu kwa kona mniambie Obinna, rada ground inasemaje, mnaonaje story? Aki ndawaambia. It is not nice, you are burning. If you have information of what is happening, mara nasikia mnasema oh, sijui ni nani amefanya, sijui nini nini. If you have information, act now before it is too late. The guys are watching. The guys are watching. Na watakuwa sugu. Because this can just keep happening like this. Kwani what is this country turning into? We are not safe anymore. Come on guys, man. Let's be serious. Gava. Gava. Haya. Munachoma aki, muna ban. Aki muna ban. It's fine. Husa. Let's breathe.
Endapo hawa watu wa Kirinyaga wangeruhusu polisi waweze kutekeleza ama hao DCI waweze kutekeleza ujinga wao wa abduction, kesho kesho tungesikia polisi kupitia kwa Inspector General Douglas Kanja, kupitia DCI na William Ruto wakisema kwamba hawajui ni nani ambaye anatekeleza utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kabla serikali haijaweza kutoa taarifa waseme sio wao wameweza kuteka nyara wananchi, tuweze kuchukua jukumu la kuweza kusimamia taifa letu la Kenya. Tukatae utekaji nyara, tukatae mauaji, kwa sababu hiyo ndio jinsi ambayo tutaokoa taifa letu. Ama vipi? Ama ninachochea taifa letu la Kenya tuweze kukuwa na mapigano? Kwa sababu wapenzi watazamaji, hatuwezi tukaruhusu Wakenya wakichukuliwa hivi hivi, kwa sababu tutaambiwa kwamba si polisi inafanya utekaji nyara. Tukiendelea kuruhusu utekaji nyara, polisi watajitetea waseme kwamba si wao wanafanya, na Wakenya wenzetu watakuwa wamepotea. Kwa hivyo tuchukue jukumu la kuhakikisha kwamba polisi hawataendeleza kitu ambacho kinaitwa utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Be your brother's keeper. Let me just request you, be your brother's keeper. See you in the next video. Sijui maamuzi yako ni yepi wapenzi watazamaji, but tusije tukaruhusu serikali ambayo iko mamlakani kuendelea kuwateka nyara wananchi, kuwanyamazisha wananchi eti kwa sababu wanapingana na wao. Serikali kama haitaki wananchi waweze kupingana nayo, tafadhali, kitu cha kwanza wafanye kazi, watupe maendeleo. Kitu cha pili, wapee wananchi kazi, waondoe ushuru mkubwa. Rather than that, let them prepare for chaos. See you in the next video.